Maneno ya dini yanatufundisha ya kwamba sadaka kubwa ni kumpa mtu tumaini wakati wa huzuni. Wakati wanazuoni watueleza ya kwamba shida ya mtu mmoja ni shida ya jamii, tukikaa kimya tunashiriki kuitengeneza. Dada Sara Stefano, mkazi wa Mazae Kati, anapambana kupigania uhai wa mwanaye ambaye ni mtoto Ayubu Stefano ambaye alizaliwa bila kuwa na tundu la haja kubwa. Hivyo kaja mbele ya Watanzania kuomba tushirikiane kumsaidia mtoto Ayubu na kumrejeshea furaha na amani na tabasamu. Anaweza kawa daktari wa kesho, anaweza kawa rais wa kesho, anaweza kawa mbunge wa kesho, anaweza kawa mwalimu wa kesho.
Sara Stefano Jackson, nikapo naishi Chamhau, nikaja kuolewa Mazae, ni hapa hapa Mpwapwa, nina watoto wanne. Nina changamoto ya mtoto aliyozaliwa hana njia ya haja kubwa. Naombeni mnisaidie wananchi. Nikamgundua mtoto tumbo limejaa, nikamwita dokta. Dokta, naomba mnisaidie, mbona mwanangu tumbo limejaa. Nilivyoenda akasema mama, nenda namba 7. Naenda namba 7, akaniambia nenda Benjamini Dodoma.
Kwa sasa unafikiri kiasi gani cha pesa ambazo kinatakiwa uchangiwe mpaka sasa hivi?
Kuanzia sasa hivi natakiwa 1,500,000.
Kwa majina anaitwa Jeni Adis Mkoko, ni mtendaji wa kata ya Mazae. Kuna mwananchi anatokea kitongoji cha Mazae Kati, kijiji cha Mazae kata ya Mazae. Alifika katika ofisi ya afisa mtendaji kata akamweleza kwa habari ya changamoto ya mtoto wake ambaye anaitwa Ayubu. Kwa bahati mbaya mtoto huyo alizaliwa akiwa hana sehemu ya haja kubwa. Baada ya kunieleza swala hili katika ofisi yangu, kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji, tuliona swala hili ni kubwa na ni gumu, na tuliona mateso anayopitia mtoto huyu. Tuliamua kuondoka na huyu dada, mimi kama mtendaji kata, kufika katika ofisi za ustawi wa jamii hospitali ya wilaya ya Mpwapwa. Nilifanikiwa kuonana na maafisa ustawi, walifanya jitihada zote kuona jinsi mtoto huyu alivyozaliwa, rufaa aliyopewa kwenda Benjamini na mambo mengine. Ndogo ya kwanza kumwekea mtoto mpira ili aendelee kupata haja kubwa alifanyiwa bure. Kwa hivyo hii operation ya pili ni lazima aweze kuchangia kiasi chochote ili aweze kutibiwa. Ombi letu kwako mwandishi wa habari na Watanzania wengine wanaotusikiliza waweze kutushika mkono ili ikiwezekana, mimi kama mtendaji kata niko tayari kuondoka na mtoto huyu kwenda Benjamini hata kesho Jumamosi akatibiwe. Mtu yoyote anayeguswa kuchangia anaweza kuchangia kupitia namba za simu zifuatazo. Namba ya mtandao wa Vodacom 0752 32 45 76, 0752 32 45 76. Majina yataleta Jeni Adi Simkoko.
Naitwa Deborah Seifu Mwenga, ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya Mpwapwa, ninayewakilisha kundi la vijana, lakini natokea kata ya Mazae. Mtoto Ayubu alizaliwa akiwa hana sehemu ya kutolea haja kubwa, lakini kwa jitihada za ofisi ya kijiji pamoja na kata walijitahidi kumsaidia kwa awamu ya kwanza. Alienda Benjamin na kupatiwa matibabu ya kuwekewa mpira sehemu ya kutolea haja kubwa, lakini kwa awamu ya pili walienda kwa maana ya kwamba anatakiwa afanyiwe operation ili aweze kupata sehemu ya kutolea haja kubwa, lakini kutokana na hali ngumu na ugumu wa maisha walionao wakawa wameshindwa kufanikisha zoezi hilo. Katika maisha nilichojifunza, atakaye kusaidia hautomjua. Na imani wenye roho nzuri bado wapo na wanaishi, lakini pia wako Watanzania wenzetu ambao tunaishi nao nje ya miji, nje ya nchi. Kwa yoyote atakayeguswa na kuona klipu hii, basi tunaomba mchango wake wa hali na mali ili kuweza kumsaidia mtoto Ayubu apate matibabu.
Kwa majina naitwa Steve John Steve, ni mkazi wa kijiji cha Mazae, kitongoji cha Mazae Kati, wilaya ya Mpwapwa. Kiukweli tupo na changamoto ya mtoto Ayubu. Mtoto Ayubu alizaliwa mnamo mwaka jana akiwa na tatizo la kutokupata, hana sehemu ya haja kubwa. Hivyo basi, kulingana na uwezo wa familia ambayo amezaliwa Ayubu, baba hana kipato chochote wala mama hana kipato chochote. Mimi kama kijana wa kata hii na wa kijiji hichi, tumeamua kutoa kauli mbiu ya kuweza kumsaidia mtoto Ayubu Hata kwa mtu mwenye shilingi 500, 1000, 5000, 10,000, yoyote ambaye aguswe, mtoto wa mwenzio ni wa kwako pia.
Jina naitwa Mapalilo Jackson Mapalilo, mwenyekiti wa kijiji cha Mazae. Nashukuru ndugu mwandishi kwa kufika mahali hapa. Huyu mama unayomuona ni mwananchi wa kitongoji chetu na kijiji chetu. Ana changamoto ya mtoto wake ambaye inapaswa afanyiwe operation. Lakini nilikuwa ninaomba kwenye vyombo husika waweze kumsaidia huyu mama aweze kupata bima kubwa ambayo inaweza ikamsaidia hata kwenye familia yake. Maana ana watoto wanne, lakini mazingira anayoishi ni magumu sana. Kwa ninaomba vyombo husika viweze kutoa msaada wa huyu mama ili apatiwe bima ambayo inaweza ikamsaidia hata kwa baadaye.
Shukrani sana.
Asante.
Sababu dada alikuja hapa kwenye hili duka kununua mahitaji, akaanza kuelezea hayo matatizo, ndo Debora alikuwepo na watu wengine, nikazungumzia hiki kitu. Baada ya kuzungumzia ndo Debora.